Jamani we dada, mtoto analia.
Kwa nini jamani unamwacha mtoto analia namna ile? Wewe ni mzazi wake, unatakiwa umnyonyeshe yule mtoto na sio kumwacha vile tu, anasikia njaa. Yule sio mtoto wangu daktari, sio mtoto wangu, na hawezi kuwa mtoto wangu hata kidogo. Angekuwa wa kwangu ungenikuta namnyonyesha, na kama unamtaka nimekupatia ni zawadi yako. Unawezaje kusema kitu kama hicho? Yule ni mtoto wako, ni mtoto wa nani yule? Unawezaje kutoa maneno kama hayo? Wewe mwanamke ni mwanamke wa namna gani? Sihitaji usumbufu kutoka kwako daktari. Nimeshasema yule sio mtoto wangu. Kama unamtaka unaweza kumchukua. Hawezi kuwa damu yangu, hawezi kutoka katika tumbo langu. Sijamzaa mimi, nilifanya tu wema wa kumtoa katika tumbo langu asiweze kuharibika, lakini sio mtoto wangu hata kidogo. Nisikilize nikwambie, wapo watu wengi sana wanaohitaji watoto, unaweza kuwapatia, lakini yule sio mtoto wangu. Mimi Lisa sijawa na mtoto. Hivi we mwanamke unategemea nini? Kile kiumbe cha Mungu ulichokileta duniani umekuja kukitesa, hakina chakula chochote cha kula. Mtoto amekaa hapa analia siku nzima. Kwa nini unakuwa mnyama? We ni mwanamke wa aina gani? Nimezoea kuona wanawake wanapojifungua kuwakimbilia watoto wao na kuwakumbatia kwa upendo, lakini kwako wewe imekuwa ni tofauti. Kwa nini unafanya hivi? Naomba namba za ndugu zako waweze kuja kumsaidia huyu mtoto. Daktari, nimeshakwambia kwamba kama unamtaka yule mtoto unaweza kumchukua muda na wakati wowote. Mimi Lisa sijazaa mtoto hapo katika hospitali yako. Tafadhali, huyo mtoto unaweza kumweka sehemu yoyote, nimekupatia kama zawadi. Na hao ndugu zangu pia walishakufa katika maisha yangu, sina mtu yoyote. Tafadhali niache na maisha yangu. Wako watu wengi sana wanaohitaji watoto, patie yule. Huu ni ukatili wa aina gani jamani? Hebu mwangalie yule mwanamke aliyeleta roho katika hii dunia, na leo hii anaikataa kama mtoto wake. Nitampeleka wapi huyu mtoto? Nitampeleka wapi? Mtoto amezaliwa leo na kutelekezwa hospitali. Hebu mwangalie yule mwanamke anavyoondoka bila hata huruma. Jamani, kwa nini imekuwa namna hii? Sio kitu kizuri. Ngoja nikatafute namna gani ya kuweza kumsaidia huyu mtoto. Mama, afadhali umejitokeza, kwa sababu huyu mtoto hakuwa na ndugu yoyote. Kwa kweli hivi tunavyozungumza, baada ya kuzungumza na yule mwanamama aweze kumnyonyesha mtoto wake, aliamua kuondoka na amemwacha mtoto pale. Tumempatia maziwa kiasi ya kopo ndio anayotumia. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri mkaenda naye nyumbani. Sikujua kama Lisa anaweza kuwa na roho mbaya kama hiyo. Sikujua kama Lisa anaweza kuzaa mtoto na kuweza kumtelekeza katika hospitali. Sikujua kama Lisa anaweza kuyafanya hayo aliyoyataka. Ni bora ningemwacha akanywa hizo dawa huyu mtoto alipokuwa mdogo. Nilimzuia kwa kila namna. Nilifikiri baada ya mtoto wangu kufariki, labda Lisa angeweza kunipatia mjukuu kwa furaha, lakini imekuwa sivyo mama yangu. Pole mama, sijui ni kwa sababu gani huyu Lisa anafanya vitu hivyo, lakini mimi niseme tu inabidi mtafute namna gani ya kuweza kumlea huyu mtoto, kwa sababu litakuwa ni jukumu lenu. Sisi kama hospitali tayari tulishamzalisha na tumemaliza. Linalobaki ni jukumu la familia na hatuna namna vile ya kuweza kufanya. Tafadhali naomba ukapate kwenda kumsaidia huyu mtoto. Ni mtoto wa kike mwenye afya nzuri sana, mtunze, anaweza kuja kuwa ni faraja yako. Nyongo imenitumbukia tumboni. Nitamlea vipi huyo mtoto jamani? Nitamlea vipi? Sina chochote cha kumlea. Unavyoniona hapa ndivyo nilivyo, maisha yangu ndivyo yalivyo. Nabangaiza kwa majirani ili niweze kula. Nitawezaje kuweza kumlea mtoto mdogo kama huyo? Kwa nini Lisa ameamua kuniachia mateso makali namna hii? Kwa sababu hii sio kawaida, sio kawaida daktari. Alikuwa na kichaa. Pole mama yangu, lakini hatuna namna nyingine zaidi ya wewe kwenda kumlea huyo mtoto.
Natamani kama ningeweza kukusaidia, lakini hata mimi nina matatizo yangu binafsi. Ni ngumu kuweza kusema kwamba nitaweza kukusaidia. Mama, piga moyo konde. Najua tu utapata watu ambao watakusaidia na mtaweza kumlea huyu mtoto vizuri. Ukiona kwamba unashindwa, unaweza tu kumpeleka katika kituo cha watoto yatima na watamsaidia huko. Mimi sikuzaa. Sikuzaa. Nawezaje kuzaa? Siwezi kuzaa katika umasikini ule. Sio mimi Lisa. Nijifungue katika umasikini, nyumba ya umasikini, kila kitu umasikini. Yule mtoto atakuwa ni anguko langu, sio mtoto wangu. Mimi sijazaa. Bado ni binti mdogo. Tena binti mdogo kabisa. Mtu yoyote asije kuniambia kwamba mimi nimezaa. Na kuanzia leo mimi siitwi Lisa hata dakika moja. Kwa heri umaskini. Kwa heri mtoto wa kimaskini. Kwa heri familia maskini. Mimi sio mwenzenu. Yule mwanamke amekuwa ni mwanamke mwenye roho mbaya jamani. Anawezaje kumwacha mtoto wake namna hiyo jamani, akapata shida wakati yeye ni mama? Mama huwa anapambana na mtoto wake vyovyote vile inakavyokuwa. Atapambana kwa aina zote za maisha. Mama huwa ni mlinzi kwa mtoto wake, lakini yeye amekuwepo ni mama mjinga, mama asiyejitambua, mama asiyejielewa hata kidogo. Ameweza kabisa kumwacha mtoto wake hapa katika hiyo hospitali na kuondoka. Yule mwanamke nasema tena amelaaniwa. Katika maisha yangu nilizoea kuona hivyo, lakini inaonekana dunia imebadilika. Watu wamekuwa ni wanyama, watu wamekuwa wakitenda vitendo viovu. Hebu mwangalie Lisa, umemwona huyo mtoto? Kwa jina nimempatia Shakira kwa sababu sikuwa na jina jingine zuri zaidi ya hilo. Natamani kama vile ungemuona huyo mtoto Angela. Ni mtoto mzuri mwenye afya tele. Lisa amemwacha na kumkataa mtoto akiwa mdogo. Hapana, huyo mwanamke ni mjinga. Amekuwa akitamani vitu vya vizuri, vitu vya matajiri, vitu vya yaani mpaka anaweza hata akatoa uhai wa mtoto wake. Sasa mtoto usipomnyonyesha maana yake ni nini? Mtoto anakuwaje? Anakuwa na nguvu zaidi anapopata maziwa ya mama yake kutoka katika matiti ya mama yake. Sasa hivi tunawenda kupata wapi pesa ya kuweza kumnunulia huyu mtoto maziwa? Na kama unavyojua wewe tayari umeshazeeka, huwezi kurukushani za hapa na pale eti useme utapata pesa wapi? Mbona amekuletea mzigo wewe jamani? Huyu ni mjukuu wangu Angela, siwezi kumtupa. Mama yake anaweza kuwa amemkataa, lakini mimi Maria siwezi kumtupa mjukuu wangu. Huyu ni mtoto wa mtoto wangu. Najua kama baba yake angekuwepo bado yuko hai, angeweza kupambana kufa na kupona ili huyu mtoto aweze kupata chochote kitu. Na mimi sitoacha na sitoweza kumwacha mjukuu wangu, nitapambana naye Angela. Ni nini kimetokea? Kwa sababu nimekukuta barabarani pale ukiwa umepoteza fahamu, na ndipo nilipokuleta nyumbani kwangu ili uweze kupumzika. Hebu niambie, wewe ni nani? Unatoka wapi? Na ulikuwa unaelekea wapi? Watu wabaya walitaka kunimaliza, na ndiyo maana nilikimbia. Ni kweli nilikuwa mgonjwa, nimetoka hospitali. Kwa kweli sikutaka kabisa wale watu wabaya waweze kuniua. Niliamua kuondoka, na ndiyo maana ulinikuta katika hali ulionikuta nayo. Lakini nikuombe unipatie siku mbili tatu niweze kupumzika hapa kwako, kisha nitatafuta sehemu ya kwenda, nitakuwa nimepata nguvu. Ukipata matatizo katika nyumba yangu mimi nitasema nini? Sikiliza nikwambie, mimi nina mume. Iwapo mume wangu akaja na kukukuta huku au ukaja ukafia katika nyumba yetu, huoni kwamba hiyo itakuwa ni tatizo katika hii familia yangu? Samahani, mimi nimesha kusaidia na tayari umeshazinduka. Kama binadamu tayari nimeshafanya kile kinachotakiwa kufanyika, na kuomba uweze kuondoka katika hii nyumba. Hakuna kitu chochote kitakachokupata. Naomba nisaidie, sina mahali pengine pa kwenda. Nikienda nyumbani watanimaliza. Naomba nisaidie, watu ni wabaya katika hii dunia. Hapa nilipo nilikuwa hospitali na wametaka kuniua nikiwa hospitali. Maana yake wakinikamata Wataniua bila huruma. Tafadhali, wewe ni mwanamke mwenzangu, naomba nisaidie dada yangu. Kwa kweli sidhani kama itakuwa rahisi, sidhani kabisa kama itakuwa rahisi. Naomba nimsubiri mume wangu, ndipo nitakapofanya maamuzi.